Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tukimtumainia Mungu, anatulinda, anatuongoza na anatutetea. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 4, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 12. Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Siku ya leo Mungu anauliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Mungu anauliza watu ambao mnafanya nao kwenye kampuni moja kwamba wewe uko wapi? Na hilo swali Mungu anauliza Kaini kwa sababu Kaini amehusika kwenye mauaji ya ndugu yake. Na kwa sababu kitendo ambacho ametenda sio kizuri, Haezi akajibu aambie Mungu yuko huko shambani nimemuua. Hapana, anajua amefanya kitendo kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Kaini ipo. Ni roho ya mauaji, ni roho ya wivu, ni roho ya kusikia vibaya kwamba ndugu yako amepongezwa, ndugu yako amefanya kitu ambacho ni kizuri, wewe kinakuumiza. Kwa hivyo ni roho ya mauaji, ni roho ya kutakiana mabaya, ni roho ambayo haimtukuzi Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na vile nimesema, hii roho iko kwenye familia zetu, kule ambako tunafanya kazi. Unaweza pata unafanya kazi vizuri sana, hata wakubwa wamefurahia, lakini kuna wenzako ambao tunaweza kusema ni ndugu zako wa kazini, watapambana wakuzime, watapambana wakuharibie, ili usionekane kwamba kuna chochote kizuri ambacho unakifanya. Ili uonekane kwamba hakuna kitu kizuri unafanya. Watakuua, watu wanaweza kuua wakuzike, au kuua ni kuangamiza kile ambacho kiko ndani yako. Kile ambacho ninaonekana kama ni nyota ndani yako kinazimwa, kinanyamazishwa. Watatumia mbinu zozote kuhakikisha wamekuzima. Sio tu umefanya makosa, ni kwa sababu hawajafurahia mema ambayo umetenda. Wana Padre Pio, mkae mkijua kwamba kila wakati unapotenda mema, kuna watu ambao wanasikia vibaya kwamba umetenda mema. Kuna watu ambao hawafurahii kwamba umetenda mema. Hawafurahii kwamba umepiga hatua. Hawafurahii kwamba uko na roho mzuri. Na sio watu wa mbali, ni watu unakaa nao, watu unaishi nao, watu unakula nao, watu unatembea nao, watu ambao wamesema ni ndugu zako. Kaini wako hatoki mbali, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mwenzako ambao mnafanya naye kazi moja. Ndio watakuchongea kwa mkubwa, ndio wataambia mkubwa jinsi ya ufanyi kazi vizuri, ndio wataambia mkubwa jinsi wako na mtu mwingine mahali ambaye anaweza fanya hiyo kazi vizuri kuliko wewe. Lakini nafurahia kwamba hata wakitutendea mabaya, Mungu anawauliza maswali. Je, Abeli yuko wapi? Je, mwana Padre Pio fulani fulani yuko wapi? Na Mungu anauliza yule ambaye alitenda. Kwenye somo letu la leo, Adamu na Hawa, Mungu aliwabariki wakazaa watoto wawili, Kaini na Hawa na Abeli. Tumsifu Yesu Kristo.
Neno la Mungu linasema hivi: Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Yaani kila mtu ako na kazi yake. Jinsi kwenye familia zetu kila mtu ako na department yake. Ako na mahali anafanya kazi, ako na mahali anajitafutia riziki, kila mtu. Kila mtu na shughuli yake ya kumtafutia nini? Riziki. Abeli mfugaji wa kondoo na Kaini mkulima. Neno la Mungu linasema baada ya muda fulani Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Baada ya muda fulani Kaini alimtolea Mungu nini? Dhabihu kutokana na nini? Na mazao ya shambani. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue sadaka sio tu sadaka. Sadaka iko na uzito fulani. Sadaka huzungumza mengi kuhusu wewe. Sadaka huzungumza mengi kuhusu imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka huzungumza mengi kuhusu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kama unamtambua Mungu na umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, hapo ndio utatoa sadaka yako na utatoa sadaka mzuri. Kwa hivyo neno la Mungu siku ya leo limesema kwamba Kaini alimtolea Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani, kwa sababu walisema yeye ni mkulima. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize vizuri sana. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Inaitwa first fruits, malimbuko. Malimbuko kwenye Biblia, yale mazao ya kwanza, ile mshahara wa kwanza, kile kitu cha kwanza ambacho unapata, neno la Mungu lilikuwa linasema kwamba unakipeleka kwa mikono ya makuhani na kinakuwa kwenye matumizi ya kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, unanipa, natumia kwa matumizi ya kwangu kama kuhani, ninunue kiatu, ninunue shati, ninunue nguo cha kunisaidia kufanya kazi ya Mungu. Malimbuko. Kwa hivyo Abeli alitoa malimbuko. Yaani kabla sijatumia. Kabla hajatumia, hajapeleka hata kwa nyumba yake, alichukua akapeleka kwa Mungu, akampa Mungu. Malimbuko au sadaka kama hiyo inazungumza, inanena kwenye altari yake Mwenyezi Mungu, inanena makuu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama Nono. Sasa sikiza matokeo. Kaini ametoa sadaka yake, dhabihu yake. Abeli ametoa malimbuko. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, je, sadaka unayotolea Mwenyezi Mungu kwa maoni yako, je, Mungu anapendezwa nayo na wewe mwenyewe au hapendezwi nayo? Mungu alipendezwa na Abeli na dhabihu yake. Ujue Mungu anatujua. Mungu anajua uko na uwezo gani. Mungu anajua unaweza fika wapi. Mungu anajua unapokuja kwenye altari yake na sadaka yako, anajua umetoa malimbuko au anajua umechukua chukua tu, bora tu nitoe nionekane hata mimi nimefanya nini, nimetoa. Haileti baraka. Hautampendeza Mwenyezi Mungu wala hiyo sadaka yako haitampendeza. Sasa tujiangalie wana Padre Pio. Kwa hivyo tufanye nini? Tujiangalie. Je, sema kila mmoja wetu atajijibu. Je, Mungu anapendezwa na sadaka yangu? Je, anapendezwa na mimi? Ujue nitakana apendezwe na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unafanya maamuzi kwamba nitachukua hiki. Alafu anajua kwamba huyu Mungu anajua kwamba huyu mtu ananipenda, ananitukuza na nitamtetea. Hawa vijana wawili wote wamesimama na sadaka mbele yake Mwenyezi Mungu. Abeli na sadaka yake imempendeza Mungu, Mungu amependezwa nao. Lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Wengi wetu tuko hapo hapa kwa Kaini. Mungu apendezwi na sisi na apendezwi na sadaka na dhabihu ambayo tunafanya tunamtolea, kwa sababu unachukuako tu. Unachukuako tu, bora nimepeleka sadaka. Bora nimepeleka nini? Sadaka. Sasa Kaini alipoona kwamba Mungu amependezwa na Abeli na dhabihu yake na sadaka yake, basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Ujue tunapotenda mema, tunaposimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, kuna watu wengine hawafurahii, ila hali hatujawakataza kusimama na kazi ya Mungu. Hatujawakataza kusimama na kazi ya Mungu. Hatujawakataza kupeleka sadaka kanisani. Wataanza kusema unajifanyafanya, Unataka ndio wakuseme, unataka ndio uonekane, lakini sio hivyo. Wewe unajua kila ambacho Mungu amekupa na umeamua kumtolea Mwenyezi Mungu. Sasa Kaini, mbona unakasirika? Kuna watu wengi ambao hawasikii vizuri wanapoona tunatenda mema. Sio sadaka tu peke yake. Unapotenda mema, unaposimama na majitoleo, unapokuwa na moyo wake Mwenyezi Mungu, ujue Mungu ni mkarimu. Sasa ukarimu ni moyo wake Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na moyo wake Mwenyezi Mungu wa kuwa mkarimu kwa kazi ya Mungu, kwa kanisa, kwa mapadri, utasikia wengine watakukasirikia, hata watakuongelelea vibaya. Ni roho ya nani hiyo? Ya Kaini. Mungu akamuuliza, mbona umekasirika? Hata wewe mwenyewe ukiulizwa hivyo na umekasirika kwa sababu ya uchoyo wako, kwa sababu ya kutomtolea Mungu vizuri, utasema nini? Mungu alimuuliza. Na Mungu anamwambia, je, si ukitenda mema utakubaliwa na ukitenda mabaya hautakubaliwa? Sasa je, wewe umetenda nini? Hakuna mwenye kwenye hawa vijana wawili, hakuna mwenye aliweka kando kufundishwa kwamba toa sadaka hivi, toa dhabihu hivi. Hakuna. Kila mmoja wao alitoa kulingana vile moyo wake ulimwambia. Kwa hivyo hata wakati mwingine msituambie, oh, Father hatujafundishwa, hatukujua. Nitakana ujue tu kwamba inafaa kila wakati nijifunze kusimama na sadaka yangu na kusaidia kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Kuweza kusaidia kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Unapoanza kusikia vibaya kwa sababu mwenzako ametenda mema, umeanza safari ya kwenda kutenda dhambi kubwa sana ya mauaji. Watu wanapoanza kusikilia vibaya kwamba umeanza kuperform kwenye kampuni, hiyo wivu yao inaanzanga kuwaandaa kutenda dhambi zingine kubwa sana, kama huyu nani? Kaini. Usipochunga, usipoangalia, utaingia kwenye dhambi kubwa. Kwa sababu umeanza kupingana na wema. Sasa dhambi imeanza kuingia. Kaini akamwambia Abeli nduguye, kama bado unajua Kaini alikuwa bado amekasirika. Ndio maana wakati mwingine wakati umekasirika usifanye maamuzi. Ni heri utulie kwanza, Hasira ikutoke ndio ufanye chochote, ufanye maamuzi, kwa sababu unaweza fanya maamuzi ambayo itakuja vuruga maisha yako kabisa. Pia itakuja haribu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Sasa Kaini akiwa bado na ile hasira, alimwambia nduguye kwamba tuende shambani. Ndugu yako akikuambia tuende shambani, huwezi kataa. Tamwambia tuende. Hata huwezi mshuku kwamba tukifika shambani amepanga kuniua. Hauwezi fikiria mambo kama hayo kwa sababu ni damu yako. So Kaini akamwambia Abeli, tuende wapi? Shambani. Abeli hakukataa, akakubali. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Kweli jiulize, mbona Kaini anaua Abeli? Wivu, roho mbaya, kwa sababu hakuna makosa Abeli amefanya nini? Amefanya. Abeli hakumzuia kutoa, hakumkataza kutoa, hakumchagulia cha kutoa. Ni mwenyewe ilifaa afanye maamuzi, ajue namtolea nini Mwenyezi Mungu. Kaini alimvamia Abeli nduguye akamuua. Unapotenda mema, jua kwamba maadui wanaoinuka dhidi yako ni wengi. Na ninaposema ni wengi, hawatatoka mbali, ni ndugu zako, watu wa damu yako ndio watakuvamia ili usiendelee kusonga mbele. Kama huwa ndugu yake. Hii ni roho mbaya sana. Kumuua Abeli, watu wanaua vipaji, wanaua maendeleo, wanaua promotion, wanaua chochote ambacho kingekusongesha mbele. Wanakizima kwa sababu wanaona hakiko katika mikononi mwao. Kwa hivyo the best thing ni wakiue, wakiondoe na kiondoke kabisa. Baada ya kumuua Abeli, Mungu anaingilia kati. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Watu ambao wametufanyia mabaya, Mungu atawauliza. Msifikirie yameenda hivyo. Watu wametufanyia vitu vibaya kazini, kwenye huduma, sijui wapi, wametutendea mambo ambayo sio. Wanafikiria Mungu hajaona. Damu yetu inalia mpaka mbele zake Mwenyezi Mungu. Damu ya Kaini inalia. Inalia. Kwa sababu wao ndio wametuua, wao ndio wametuzima, wao ndio wametuweka kwenye hali ambayo ni ngumu. Hata mtu akiwauliza kuhusu sisi tuko wapi, Hata wanajifanyanga hawajui. Hata mtu akiwauliza, je, fulani anapitia, nimesikia fulani anapitia hivi na hivi, watajifanya hawajui. Watajifanya hawajui. Lakini Mungu anasema hivi, damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni, inaomba haki, si kutendewa haki. Mungu mwenye haki, nitendee haki. Watu wanaweza wakatuua, haki yetu haitapotea. Watu watatudhulumu, watatuua, watatufanyia vitu vibaya, lakini wajue kwamba damu yetu italia na Mungu mwenye haki atatutetea. Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Inamulilia Mungu ikifanya nini? Ikitaka nini? Ikidai haki. Nataka haki yangu, justice. Kwa hivyo wakina Kaini, msifikirie kwamba mmetutendea, mmetuua, mmetumaliza, stories zimeisha. Haijaisha. Damu yetu inamfikia Mungu ikimulilia, lazima tutapata haki. Mungu akisema sasa wewe umelaaniwa. Wenye roho zote za Kaini mutajipata kwenye laana, mutalaaniwa. Nani alikutuma kwa Abeli? Nani alikukataza kutoa sadaka yako? Hakuna. Sasa wewe umelaaniwa. Hiyo laana ikiingia mpaka kwenye shamba, hautailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imepokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Kaini mwenyewe amejiletea nini? Laana. Nini ilimwambia akamuue nani? Abeli. Sasa Mungu anauliza wakina Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Hata useme ujui, ukweli uko kwenye kinywa chako, ukweli uko mbele yako, unajua umemuua nani? Abeli. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, Mungu akaulize wale ambao wametutupa, wametuua, wametuweka mahali pabaya, akaulize, je, mwana Padre Pio, je, fulani na fulani yuko wapi? Hata wakijibu kwamba hawajui, ukweli ni kwamba wanajua, na kupitia kwa mikono zao tumeumia. Mungu atende jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Shukuru kwa wakati huu, hata kwenye somo ambalo umetupa. Mungu, akina Abeli wengi wameuawa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Damu ya miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutembea. Tunaharibu hiyo roho ya Kaini ambayo inasikia wivu tunapomtolea Mungu, tunaposimama na kazi ya Mungu. Hiyo roho imejaa kwenye familia zetu, Hiyo roho imejaa mahali petu pa kazi. Watu wanasikia vibaya wanaposikia kwamba umetenda kitu kizuri, unasonga mbele, inatakana upate promotion, mambo mengi. Wanasikia vibaya na wanatupangia mabaya. Mungu, naomba ukasimame na sisi. Kule ambako Kaini walishatupiga, tunaitisha haki. Damu yetu na inalia ikiomba haki kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hiyo spirit ya Kaini tunaiangamiza kutoka kwa familia zetu, mahali petu pa kazi, kwenye parokia zetu, kwenye huduma, mahali ambapo tunaishi. Hiyo spirit tunaikataa, ya Kaini tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Isiwe na mamlaka juu ya mtu yeyote. Pia roho ya kumtolea Mungu iwe ndani yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu na Padre Pio, na kushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea ulinzi. Akina Kaini ni wengi ambao wanatutafuta, ambao wanatusikilia wivu kwamba tunajitolea kwenye kazi yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, nawapenda. Asanteni sana.